Hai, wangapi wanaenda kanisa leo? Happy Sunday, ukuwe na siku mwema. Na ukuwe na wakati mwema ya kuwatch video zetu na kusikia ukweli kutoka hapa kwa hizi channel, Uncle Simeon channel. And sasa hiyo ndio jina real. Wachana hizo unasikianga sijui ma TV, sijui manini, sijui ma TV, sijui ma show, sijui mabagara, sijui mashabarabagara. Sasa ni hapa ni Uncle Simeon. Is your boy here, Uncle Simeon's channel. Sasa mimi naendelea. Mimi nashukuru ile kazi hawa watu wanatufanyia, kwa sababu wanatuonyesha zile vitu hatuwezi ona. Hatuwezi ona kwa TV. Ndio maana unaona hizi vitu mimi saa zingine nakanga chini nafikiria hizi vitu naona zinafanyika hapa Kenya ama zinafanyika dunia nyingine ama zinafanyika Yugoslavia. Ni hapa Kenya au la? Nilisikia yule mtume jana alisema anataka yule mganga akokwe. Kuna mtu watu wengine afai hata kuokokwa. Wanafanyongwe. Wanafanyongwe. Alafu mimi nashukuru kazi ambayo wanafanya. Wakazi ambayo Rafa anafanya. Lakini mtu akifanya makosa lazima tuambie. Hata kama mtu anasema sijui Rafa ametoka mbali, sijakataa. Because mimi najua mwenye ametoka mbali ni mwenye mtu ambaye ametoka mbinguni kuja hapa dunia. Amepitia mengi, ungesema hivyo. Si kutoka mbali, amepitia mengi. Kuna kutoka mbali na kupitia mengi. For your information. That was not my topic. My topic was about what Ndolo delivered yesterday. Kuna baridi bana. What Ndolo delivered yesterday shocked me. Ameongea vizuri. Na vile vile nilisema mimi sitaita jina ya Anita tena. Mimi nimeachana na hiyo maneno. Unless otherwise nisikie ujinga ingine online. Nimemwacha. Devu kama amezingirwa na damu ya shetani, nadhani alishaombewa, akili yake imefunguka, amejua what is good and what is bad. Sasa there's something I want to brief here. Unajua mtu anaweza fanya kitu out of hunger. Out of hunger. Ni ile yo, zile zote. Na what will make me worry? Ankuwa sina Dave amesema hiyo si ya mara ya kwanza ama sio mara ngapi, ni mara mingi imefanyika hivyo. Lakini wakati alikuwa anaongea na dangadanga pale akasema this is the last, hakanyagi tena. But I think hiyo ni maneno tu. Manake baba uncle wa Dave ako na bibi yake. Sijui anaendelea aje. But wacha nikubriefie kitu hapa ingine hapa. This is very serious by the way. Naonanga mimi sijapitia lakini naonanga, lakini sijui kama nitapitia, I don't know. Kuna kabila wengine hapa duniani, hapa Kenya, hapa dunia. Sana sana hapa Kenya. Wakioana wenyewe kwa wenyewe, hakuna imani kwa nyumba. Hakuna. Hakuna. Watu wanapigana makumfu. Watu wanapigana mateke. Ndio maana unaona wengine wengi wengi sana wanakimbia wanaoa kabila wengine. They don't want to marry their tribes. Wanakimbia wanaona kwa kabila wengine. Now let me tell you. I don't want to quote those tribes, but wako wengi. Kwanza na Wajaluo. Mjaluo awe na hawana na Mjaluo. Ngumi. Ngumi kwa nyumba. Teke. Tiger press up. Piga na kweli kweli. Mjaluo awe na Mjaluo. Ngumi head slaps. Teke head chest. Quarrel. Quarrel. Nyumba ambayo kila mtu ni mwerevu. Quarrel.
Hakuna kitu tutamwambia huyo asikie. Kuro. Alafu pate mwanamke anafanya kazi na bwana ako na kazi kidogo, kazi ya chini. Hey, basi hakulaliki. Hakulaliki. Hapo kulaliki. Alafu tena ukuje upate mwanamke analeta hiyo chakula na kuletea kwa meza, wewe umeweka makagari yako chini unangoja chakula. Hey, head. Hutajua hujui. Hutajua hujui. Hutajua hujui. Nimeanza na Wajaluo kwa sababu mimi ni Mjaluo. Mjaluo aolewe na Mjaluo. Unless upate Wajaluo wote mapumbavu ndio wanaweza ishi. Na upate Mjaluo wote ni warevu. Wajaluo wote wawili warevu. Wameishi kwa nyumba moja, bibi na bwana. Wanaendelea. Hey, unless upate wako na kazi wote. Lakini mmoja akose kazi, mmoja ako na kazi. Hey. Oi. Oi. Alafu upate mwenye amejua tu kuzaa peke yake, ajui kutafuta chakula. Uzae mtoto mmoja ama kupenda, wa pili bana mpenda kidogo, wa tatu ama ameanza kukasirikia, ya nne amekasirika, ya tano amekasirika zaidi. Hata kuwadharau yule mwanamke, anamwambia wewe kazi yako ni kuzaa tu hapa na utafuti chakula, utakimbia. Anasema hivyo na yeye anampea. Sasa mambo ya ndoa ni ngumu, ndio maana nimesema wacha nikae kando kidogo, niache hii maneno nione venye itaendelea. Sina kirudi na bwana bibi yake, sitakosa la kusema. Mkae ukijua hivyo, ndio itakuwa moto kwa kuta mbali. Wasiporudiana, nikisikia mtu ametaja Dave online na anamwambia Dave na act, hapo nitatokana na yeye, hatutakubaliana. Better unyamaze than talking. Better unyamaze than talking. Kabila mingine hatakuwa na amani. This shows me wakati Brighton the PL. Huyu jamaa alikuwa anaitwa na alitoka Canada, Okwiri, sijui Okiungari, Ogari, I don't know. Alioa Mkisii, Mkisii na Mkisii. Ngumi. Head. Alafu tena upate baba yako. Baba yako ni Mkisii, mama yako ni Mkisii, wewe mtoto yako ni Mkisii, ameoa Mkisii. Hey! Sema mtu wa Jaluo. Mix. Tutoe hii ukabila Kenya. Ndio maana unapata Wajaluo wengi, someone like Babu Owino, Raila Amolo Odinga, wanakimbia kwa kabila wengine. James Orengo. Mkisii na Mkisii ameoana, ngumi. Pa! Gaki, pang, ping, head. Hapa kuna mani. Unless Mkisii aolewe na Mjaluo. Mjaluo aolewe na Mluya. Mix. Ndio utaona amani kidogo. Na uolewe na kabila yako na kabila yako. Wakikuyu ndio wale wana, by the way, Wakikuyu ni watu wazuri kabisa. Wakikuyu akiona Mkikuyu mwenzake maendeleo. Maendeleo wachache tu ni wapumbavu. Kuro ni kidogo tu, lakini Wakikuyu na Mkikuyu maendeleo. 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 That's why you know Wakikuyu ndio wazungu wa hii Afrika, wa hii Kenya. Wakikuyu ndio wazungu wa hii Kenya yetu. Wameendelea. Wanazaa na akili, hata kama wanazaa wengi, wako na businesses. Hapo unapata mtu anauza tu dawa ya mende. Dawa ya mende. Dawa ya mende. Dawa ya mende. The following day ako na lori. The following day ako na ghorofa. Na anauza tu mende, dawa ya mende. Na sindano, sindano. Sindano moja ni shilingi 5. Na anauza every day. The following day ako na magorofa mawili, ghorofa mbili. Unashindwa kwani unatoa pesa. Kumbe ana save. Sasa Wakikuyu ni watu wa maana kabisa. Hata ningepata kama Mkikuyu moja hapa nio. Ubaya yao watu wanasema anakuua. Nabaki na mali tena. Hey, Wameru hawana na Mmeru. Hey, kisu. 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 Kisu na kisu. Kisu. Mmeru anakasirika. Kazi yao ni kukasirika. Kasirika. Anakukata hata makaga yana. Anaweza kukata.
So let's God work with us to mix hizi maneno, manake hii maneno inakuwa ngumu. Ona venye Dave Anita anasumbua Dave. Sasa nimeingia katikati yao. Hiyo ndio baya kuwa mtu ambayo isije dhani watu wanasemanga love is blind. Ati age is just a number. Age matters. A number gani? By the way, Wakamba ndio naona wanaonga na Wakamba na wanaishi vizuri kabisa. Wakamba ni watu wazuri tena zaidi. Wakamba unajua yeye anaenda kwa kabila mwingi, kabila yoyote. Kwe Mkikuyu, kwe Mchina, kwe Muindia, kwe Jamaica, kwe Muhungary, Akwe Mportugal, akwe MTZ, yani they are mixed, they are yani they are free heart. Same to Wagiriama, same to wa nini, wako wengi. So hiyo nilikuwa nimkuja na hiyo story juu nikiona venye watu wanapambana na maisha yao hapa duniani. Ukiona kule kwa court upate venye watu wana divorce, unaweza kimbia. Kama hujaoa unaweza sema hey, kama hii ndio maisha ya ndoa, kimbia. Wengine wana divorce wakiwa na miaka 50. Mwanamke ako na 50 na bwana ako na 70 something ana divorce. Pumbavu!